Bwana, jana tarehe 6 mwezi wa 6 2023 kulikuwa kuna michezo ambayo inaendelea katika ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa maana ya NBC Premier League. Michezo ambayo ilikuwa inatupiwa macho ama ina watazamaji wengi ni mchezo kati ya Mbeya City, Mbeya akiwa nyumbani dhidi ya Young African. Yanga bwana walienda Mbeya, tuliona pia mama alitoa ndege kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Yanga wanawahi kwenye mchezo wao ambao umepigwa pale Mbeya, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa timu hizo kufungana mabao 3-3. Lakini mchezo ambao ulikuwa unafuatiliwa pia zaidi ni mchezo wa Simba na Polisi Tanzania, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa mabao 6-1, Polisi Tanzania wakipata bao moja la kufutia machozi kupitia Henock Mayala katika dakika ya 85. Lakini magoli ya Simba yaliwekwa kimiani na Israeli Mwenda, lakini matano yote yaliyobaki yalifungwa na Said Ntibazonkiza, ambapo dakika ya 16 alipachika bao la kwanza, dakika ya 21, dakika ya 27, 79 pamoja na dakika ya 89, kitu ambacho kimezua mambo mengi sana ama kimezua mijadala mingi sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia wapenzi na wadau wa soka wakiwa wanazungumza kwamba vita imerejea. Ntibazonkiza ametuma salamu za moto ama pumzi ya moto kwenda kwa Fiston Mayele. Unafahamu Mayele kwa sasa ndiye kinara anayeongoza kwenye ufungaji wa mabao mengi katika ligi hii msimu huu wa mwaka 2022 2023 wa ligi kuu ya Tanzania ya NBC. Ntibazonkiza kupitia hichi ambacho amekifanya, yeye amemsogelea Mayele pale juu, amefikisha mabao 15 huku Mayele akiwa na mabao 16. Utakumbuka pia NBC Premier League 2022 2023 top scorers, ngoja nikuletee pia orodha yao hapa. Namba 1 ni Fiston Mayele kutokea Yanga akiwa na mabao 16, Ntibazonkiza akiwa anafuata hapo akiwa na mabao 15, au vipi? Anayefuatia Gomez akiwa na mabao 10 pamoja na Phili kutokea Simba pia wakiwa na mabao 10 10. Sasa hapa pamezua mijadala kibao, huku wengi wakisema kwamba kile kiatu sasa kama kinawaniwa hivi na Mayele pamoja na Ntibazonkiza. Unafahamu pia hawa wote wamebakiwa na mchezo mmoja mmoja ili kukamilisha ratiba ya michezo yao kwa mwaka 2022 2023, ambapo Simba watakipiga na Coastal Union, mchezo ambao utapigwa pale Azam Complex, huku wananchi watamenyana na Tanzania Prison huko huko Mbeya, ikiwa ni Juni 9. Kwa hivyo hii ni bato kubwa sana ambayo inaendelea kwenye ligi ya NBC Premier. Ikiwa ligi inaelekea mwisho mwisho, kuna mambo mengi sana ambayo yamezuka na unaona kwamba ligi ya Tanzania sasa hivi inazidi kuwa bora. Unafahamu kwamba shirikisho la kimataifa la historia za takwimu za mpira wa miguu, hapa naizungumzia IFFHS, ilitangaza kwamba ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League kuwa ligi ya 5 kwa ubora barani Afrika na ya 39 duniani kwa mwaka 2022. Kwa hiyo ligi ya Tanzania tunaona inazidi kupanda thamani. Ligi hiyo imepanda kutoka nafasi 10 Afrika na nafasi 62 duniani, au sio? Kutokea pale mwaka 2021 mpaka mwaka 2022. Tunazidi kuona pia Diarra pia akiwa anacheza ligi kuu ya Tanzania ameibuka kuwa man of the match ikiwa ni kwenye mchezo wa fainali, au sio bwana? So ni kitu kikubwa, lakini pia Mayele ameibuka pia kuwa mfungaji bora, au sio, wa mashindano ya CAF. Tunaona alimaliza na magoli 7. Hii inaonyesha kwa namna gani ligi ya Tanzania inakuwa ligi bora, na ndio kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, watu pasipo kutarajia kwamba kuna mtu atamfikia Fiston Mayele, lakini kwa kile ambacho kimefanyika na Said Ntibazonkiza kimwaminisha watu kwamba da, kweli ligi yetu sasa hivi ni ligi bora. Lakini pia Said Ntibazonkiza yeye amehusika kwenye mabao 27 mpaka sasa katika ligi hii ya NBC mwaka 2022 2023, na Mayele pia akiwa amehusika kwenye mabao 19. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa namna gani. Anayefuatia ambaye amehusika kwenye magoli mengi ni Clatous Chama kutokea pale Msimbazi akiwa amehusika kwenye mabao 16. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani iwapo kama Ntibazonkiza akipata bao moja tu tutaibadilisha story sasa hivi, au vipi? Baada ya kumzungumza Mayele, Ntibazonkiza atakuwa anazungumzwa kwa sababu ameonyesha ni kwa namna gani amehusika kwenye mabao mengi katika ligi hii ya Tanzania, lakini pia kwa alichokifanya jana haijulikani nani atamaliza na namba kubwa ya mabao msimu huu, lakini it is what it is, na stories zimekuwa nyingi kupitia mitandao ya kijamii kwamba design fulani Ni kama Ntibazonkiza amempa onyo hivi Mayele kwamba bro, hii ni wake up call nakupa. Unafahamu mchezo wa jana Mayele hakucheza kabisa kutokana labda na uchovu, labda alipumzishwa, umenielewa vizuri. Sasa kwa hichi ambacho kilichofanywa na Ntibazonkiza, huenda tutarajie gemu ya mwisho Mayele pia akawepo dimbani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba analinda kile kiatu chake kisiende kwa mwingine. Mwaka jana pia 2021 2022 alizidiwa mabao na George Mpole na Mayele akapoteza kiatu, au sio, mwishoni kabisa mwa ligi, na ndicho ambacho kinaenda kutokea mwaka huu. So let's wait and see kitu ambacho kita happen ama kitakwenda kutokea. Hakikisha umesubscribe hapa VOT Media kwa ajili ya kupata story nyingi zaidi, au sio bana? Hii hapa ni VOT Sports.
Hello Tanzania.
Hello?
Sisi ni Yazidi Hardware, suluhisho la vifaa vya ujenzi. Tunauza cement, nondo, misumari, mabati na rangi. Sijasahau viwanja, nyumba za kuishi na mashamba. Yazidi Hardware tunapatikana Nyashishi Buhongwa jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0755824475 au simu namba 0768652514. Yazidi Hardware, experience more.